Nikiwa kwenye harakati zangu nikanunua maji ili nijipoze koo kutokana na jua kali, lakini kwa bahati mbaya yamefunguka vibaya, akamwagikia mdada wa watu, tukio ambalo limemchukiza sana mdada huyu. Alinipiga kwa kebehi na kuondoka, na mimi taratibu nikajinyanyua na kuondoka zangu. Lakini mdada tunamuona upande wa pili anapita kando kando mwa watu anapofanya biashara, huku akichati na simu yake. Kwa bahati mbaya mdada akadondosha biashara ya watu, na mwenye biashara naye hakukubali bwana, akataka kulipwa biashara yake. Cha ajabu mdada ameporwa mpaka begi kusachiwa pesa, lakini hakuhana hata mia. Ili tukio nikawa naliona kwa mbali, kanibidi na mimi nisogee. Baada ya kuona ugomvi umeshamiri, nikagombelezea ugomvi ule, lakini mwenye biashara yake akasema nataka nilipwe pesa yangu yote ya biashara yangu. Ndipo nikaingia mfukoni nikatoa shilingi 1,000 kumlipia mdada maandazi 10 aliyoyamwaga. Nashangaa mdada ananipigia magoti, ananiomba radhi. Je, amekumbuka tukio la nyuma lililopita au je, amejifunza nini kutokana na lile tukio lililotokea kwake? Basi tujifunze kuamini kuwa dunia duara, usimuoneshe dharau binadamu mwenzio. Mimi ndo naondoka hivyo, bye bye.